What an exciting piece of Umbea. Of course, I'm serving you hot. I'm your Umbea master, ukipenda. Stano, welcome to this exciting piece of Umbea. Regina, Happy New Year.
Happy New Year too.
Happy New Year.
Happy New Year.
Upo salama?
Nipo salama.
Kabisa kabisa. Mwaka wako umeanza vipi?
Mwaka wangu hujaanza vibaya. Isipokuwa ni hii ma shida shida tu hii ya bwana yangu kupotea.
Nikiangalia angalia nimeona hii nini nini, unajua mbia mimi naweza angalia angalia hapa hivi, naona hapa naenda hivi, hapa panaenda hivi. Watu wanasema unajutia kile ulifanya.
Unajua yale nimejutia juu yale nimekuwa nikiyaona vile nilikuwa nimepanga. Ningefuata vile babake Regina alikuwa amesema, haingefika hapo.
Ni nini sana sana unajutia?
Jua hakuwa na hakuwa na
Ni nini unajutia sana sana? What are you jutialing most?
Ni vile niliamua kupea Pastor Matthew mtoto wangu, nikamtrust amuoe. Sikuwa naona ye ni mtu wa wasichana. Alafu sasa walikuwa close sana na babake Regina, sasa bwana yangu. Sasa unaona hii akaanza kutangaza sijui anataka kuoa mwingine. Sasa unaona nikaona hata alikuwa anapotezea mtoto wangu wakati, alikuwa anatuchezea. Sasa kufika hapo tena ikakuwa bwana yangu na yeye simuoni nyumbani. Sasa hiyo imekuwa ikinisumbua sana sana sana.
Mambo vipi? Unayo majuto? Are you regretting? I wish I knew.
Mi kenye na regret. Na regret pia na bado acha niseme tu imeniharibia vitu mingi. Na regret venye mama yangu aliniletea Matthew kwa maisha yangu. Hiyo ni kitu inaniuma kwa sababu my mom ndo amekuwa akinilea na akaniletea huyu mtu akiniambia ni mtu mzuri na atanisaidia na yeye atatusaidia tufike mbali. Lakini ona sasa, my dad ameenda, ndio sijui what next itanihapenia. I don't know. Na ni my mom alianzisha. Even ni venye tu sahii, yani yes inaniuma lakini simuonyeshi. Niko na uchungu na yeye kwa sababu yeye ndo alianzisha hii kitu. Mi singewahi jua Matthew. Singewahi jua kitu yoyote kuhusu Matthew. My mom ndo alimleta akisema ni mtu mzuri. And tangu hiyo day my dad amekuwa against it. So mi, lakini tutapata tu jibu. Babangu atarudi cause yeye ndo mtu precious kwa maisha yangu sahii. My dad ndo amenisimamia. Yeye ndo amekuwa akinifanyia everything. Matthew anaweza nihangaisha lakini babangu atasimama na mimi. Mi mam, kusema ukweli ulinikosea. Acha nikuambie mbele ya watu wote. Mam, ukaniletea mtu. Ona sahii mali maisha yangu inaenda mam. Mam, ona mali maisha yangu inaelekea. Sasa hata home hakuna kijana anaweza ni approach aniambie anataka kunioa. Washaniona venye nimeanikwa huku nje. Mam, mbona ulianzisha hii maneno hivi? Sahii dada yuko. Ndio vitu inaenda venye inaenda mam. Mi unataka niende wapi? Nikuwe mtoto wa nani mam?
Unajua mimi nilikuwa nimekutafutia mzee mzuri, Pastor Matthew.
Umenitafutia nini mam?
Na Pastor Matthew alikuwa mtu mzuri. Mimi nilimjua kama mtu mzuri. Hmm? Nilimjua kama mtu mzuri, mtu atakushughulikia. Mwenye akona, si ati mimi sikuwa nataka uolewe na mtu ati hana kitu. Nilikuwa nataka uolewe na mtu ako na mali, usiende kusumbuka, usiende kuteseka. Hmm? Juu sikuwa nakutakia shida.
Na sahii unaona kenye nafanyiwa?
Hmm? Sasa ni
Unaona kenye inanifanyikia mam? Shule nilieka pause. Ha? Sahii siko shule. Dada ndo alikuwa na part kubwa ni dada aliplay ndo niingie hata hiyo shule. Unajua. Sahii nani anatusimamia? Ni shida gani tunakula mam sahii? Niambie ni nani ako na sisi? Umeshaharibu kila kitu mam. Unataka mi nikuwe nini sahii? Nikuwe nini kwa hii maisha?
Mpya, lakini mi bado nalia. Hakuna kitu happy hapa.
Sasa unajua aki Regina, si unajua ukweli nilikuwa nakutakia. Imagine mimi ndio nilikuzaa. Mimi sikuwa nakutakia mabaya. Mimi nakutakia tu mazuri. Na ndio nikakupea huyu Pastor Matthew, nilikuwa najua tu ni mtu mzuri. Hata saa hii, hata kama vile anafanya, si amekuachia ploti, amekuachia manyumba mingi. Lakini hata kama alienda na bado alisema tu bado anakupenda. Alisema tu bado kuna chance. Kwa hivyo hata kama baba, wacha kwanza tutafute baba yako. Tukishamtafuta, hata kama vile nilikupea kwake, tutajua vile tutasuluhisha hii maneno.
I just want to ask.
Usinibebe hivyo haki.
Nataka nikuulize tu swali moja. Mbona umeamua kufanya hii interview?
Juu kwanza kitu kwanza mimi nataka kuona tu babake Regina. Juu babake Regina, unajua kama ningekuwa, kama ningemuona yani, kama ningesikiza vile alikuwa ananielezea, haingekuwa imefika hapa. Sasa saa hii hatujui kwenye yako. Niliongea na Pastor Matthew, hataki kutuelezea pahali yako. Tumejaribu, tumejaribu. Mimi hata nashindwa nifanye nini. Juu vile nilikuwa nimepanga, kuna mipango ilikuwa, mipango, nilikuwa na mipango mingi sana. Sasa vile
Regina, mbona umeamua kufanya hii interview?
Mi nataka kupata answers. Na kama mama hatawezana nazo, aniachie. Ila nataka kupata answers from those people close to Matthew and everyone. Nijue mali yako and what's happening. Na the world ijue watu wanahusika. Kwa sababu this is not fair.
Another big question. Why have you umeita Kate kwa nini? Mbona sio mtu mwingine yote? Mbona ni Kate?
The reason why nimeita Kate kwa sababu for now nimeona ni kama kuna venye wako na Matthew. Bedhe inaniuma sana nikimwona na Matthew. Lakini haidhuru. Mi kenye nimeitia hapa Kate aniambie if ako na anything ama amesikia anything tu juu sahii ndo sijui whatever. I don't care. Aniambie kama anajua anything ama amesikia kitu yote kutoka kwa Matthew ama hizo biashara. Maybe my dad pia amejificha kwetu. Maybe anitaki baada ya kusikia venye mambo inaendelea. Ni Kate tu aniambie.
Lakini Regina, si umeona vile nimejaribu kukupigania? Vile nimejaribu nikileta Pastor Matthew akuoe, nilikuwa nakupigania, nilikuwa nakutakia tu mazuri. Nilikuwa nataka tu maisha yako ikuwe mzuri. Sasa imagine unaanza kusema ati nimekupoteza, nimekuharibia.
Mam, mi hata usiniambie kitu sahi. Mam, mimi usiniambie.
Yaani unaweza tamka kitu kama hiyo useme hivyo mbele ya studio, kusema ukweli, ukijua vile nimekupigania, vile nimesimama na wewe.
So nataka
Vile nilikutafutia huyo mzee
usiniambie kitu yoyote sahi. Mi niko na stress juu yako. Juu yako mam. Wewe ndio ulianzisha.
juu yangu.
Hello.
Happy New Year.
Poa. Nimefika.
Ulimuita hapa Kate, ulimuitia nini?
Kwani siku hizi imekuwa aje?
Kai. Ni mambo yenyu. Mimi aki leo isikuwe ni drama.
Hakuna drama, hakuna drama. Sasa ndio hata nashindwa, hii ni mwaka mpya. Alafu unakuja tu hata salamu hakuna. Salamu za Mungu tu hakuna.
Mama Regina ni wewe?
Ni mimi. Huoni kama ni mimi?
Is it really you or I'm dreaming? Are you okay guys?
Ni mimi.
Mko sawa? Juu unaona hapa shingo zimeinamishwa. So okay, mi sina ubaya.
Sisi tuko sawa.
Mi ni venye nimekuja, nimeitwa, nimeambiwa kuja hapa studio. In fact hata nilikuwa nimepotea. Nilikuwa nimeenda kwa ile studio ingine. Mi nika security wako akanipigia simu akaniambia si hapo, ni hapa. So sijui mnanitia nini, sijui sababu.
How is Dubai?
Huko kuko poa, ni kazi tu. Yeah. Ni kuzuri. In fact, Wow, hata sijui nitaelezea aje.
Umepatana na wale watoto wengine wa Matthew wenye wako huko pia? Umepatana na wao wale watoto wengine wa Matthew wako huko pia?
Mi hata nakuja huku bwana. Hii ni sawa tu. Matthew watoto wake sikuwa naenda kupatana na watoto wa Matthew mimi. Nilikuwa kazi, but tulikuwa tunaongea nao kwa simu. Tuli video call, tukaongea, tukakuwa ma friends na wao. Nothing more. So mi ndio nashangaa bado nishapata kazi ingine, nishapata kazi maadui haters. Sasa at least wataaibika. Wataona Kate at least sahii hayuko kwa ile level wenyewe walikuwa wanaona niko. In fact, including you.
Kivipi tena?
Wewe ni adui.
Mimi ni ukweli tu natafuta.
Ukweli gani?
Natafuta tu ukweli nijue vile mambo inaenda. Kama sasa singejua una
Isingekuwa ni wewe, hawa wangekuwa wanainamisha shingo hapa.
sio mimi, ni uamuzi wao ama iko uamuzi wako.
Juu nilikuwa naingia hapa, hey, Kate, hey. Naanzishwa na furugu, saa hii napata wametulia.
Hata mimi ushaona nikiongea na kujanga tu na keti na introduction ukweli hata ni
Niwe kuchimba chimba watu stano, itabidi umeenda kwa zile advertisements zako uende ukafanya hiyo kazi.
uzuri hata ni nyinyi huwa mnaleta ukweli. Mi hata siujuangi. Na ketingi tu na introduction unanipea ukweli.
Then unakosea, achana na maisha za watu.
Kama saa hii huyu ameitana, sio mimi nimewaita. Ni wewe ulisema aitwe, si ni ukweli? Mwambie basi ulikuwa umesema aitiwe nini?
So, Kate, sijakuitia hapa mambo mengi, sijakuitia vurugu, sijakuitia.
Umeniitia nini? Na last time uliacha ukiwa umenithreaten sana.
Achana nayo kwanza.
Achana nayo kwani?
Nitarudisha tu.
Wachana na hiyo mambo ya hiyo mwaka ilipita.
Kwa nini niachane nayo?
Hii ni mwaka mpya.
Si mwaka.
Hii ni mwaka mpya.
Unajua huyu msichana tumemeet naye this year.
Ah, wacha hiyo mambo.
Achana last year. I'm talking about this year.
Wachana na hiyo mambo. Sawa, sahau na hayo.
Alikuja akaniambia mimi na Matthew tutaona, atafanya hivi na hivi, tutaona ndio sahii tutamjua, tutajua jina yake Regina ni kusema nini.
Wacha tuongee
Maana ya Regina ni nini. So mi sahii nashangaa ni yeye anaitana studio. How comes? Sahii Kate ni anaitwa studio. Okay. Then I can see how special I am. Thank you.
So, mi kenye nimekuitia, despite hizo porojo mingi unaongelelea, nimekuitia kukuuliza swali moja. Si mbili, si tatu, si nne. Ni swali moja. Na ukinijibu tu, you're free to go. I don't have any clash with you.
And what if nikikosa kujibu hiyo swali?
So, ni ina depend with the question.
What will you do?
You don't know the question yet.
Na ina depend na mwenye kuuliza.
So mi swali yangu, if you're ready to answer, swali yangu ni, do you know my dad? Ama ushaimuona mahali?
Regina. Wow. Yeah.
Ni swali tu kama
Your dad namjua.
unamjua kivipi?
In fact, we've met only twice.
Wapi?
Tumemeet mara mbili peke yake.
Wapi?
So unataka kuniuliza wapi? Umeniuliza swali moja, umeniambia ni swali moja, then wapi? Hiyo ni swali lingine ya pili.
Swali moja hiyo ndo topic. Swali ni moja, topic yake ni moja. So yenye ndauliza chini yake branches, it doesn't concern. Usijali. So I was asking, ulimjulia aje? Unamjua kiaje? What's your relationship with my dad?
In fact, baba yako, unaniuliza baba yako kama nani kwanza? Aje? Aje? Aje?
Ni swali tu.
sana jibu.
Kwa njia gani? Ndio, naelewa ni mtoto wake.
Aya, let's say
Si ndio?
Sasa ananiuliza aje?
ni business.
Mimi nishaikuja.
Nakuuliza in terms of business. Business, si relationship ati mmekuwa mkifanya nini ama nini. I just want to know kama ushaimuona ama ushaisikia anything.
Yes. Nishaimuona. Unataka nini ingine? Unaniuliza aje? Si umtafute, he's your dad.
So mimi Nakwambia amepotea sahi.
So kupotea kwake na mimi inanihusu na
Sasa ndio tunakuuliza juu si wewe ulikuwa umeenda, labda umemuona, labda umemsikia.
nyinyi juu mnatembeanga ama kutembea kwenyu mbali sana mahali mmefika ni hapa studio.
Si hapa studio tunatembeanga, lakini hatujamuona.
Mtembeangi? Na alafu mjai mtafuta stations ziko.
Tumemtafuta na hatujamuona.
Stations ziko. Mwende mkaandikishe.
Wacha kuongea hivyo Kate.
Mimi ndio police station.
Ah.
Mimi ndio kwa chief.
Swedi uko karibu na yeye.
Na nani?
Wewe si wewe mnakuaga karibu na Pastor Matthew saa hizi.
Mimi niko karibu na nani?
Si ndio?
Karibu kiaje?
Si wewe ulipo mabiashara? Hmm? Umanage whatever. Hmm? Hmm?
Hapo sana. In fact,
Na ndio sasa nakuuliza kama umemuona, umemsikia. Juu unaweza sikia labda Pastor Matthew amekutajia ama umemuona pahali.
unataka kuongea na yeye na your dad? Will you wish to talk to him?
Nataka niongee naye na nimuone na arudi.
Tuongea naye kwa simu?
Ikiwezekana.
Umwambie nini? Labda you disappoint.
Hii kujalishi. So uli disappoint wako. So mimi usiniambie mambo ya relationship yangu na familia yangu.
Then kaa hivyo.
Kama ni swali yangu unajibu ni ujibu.
Kaa hivyo. Mi huwa sikomandiwi.
Si umejua pahali yako? Kate, wacha nikuulize.
My dear, hope hujasahau,
Si umejua pahali yako? Sasa
Kwani
hope hujasahau Catherine ni nani?
si
siwezi sahau.
Alafu
Hata usisahau Regina ni nani. Sawa?
nishasahau hayo. Juu sahi niko kwa level ingine.
Najaribu kukuwa cool na wewe but you don't seem to be kuniona venye ninajaribu.
Unajaribu kukuja
Nakuuliza swali.
kama nani?
Oh, sasa ni kama nani?
Threatener.
Kama bibi ya Matthew, sawa?
nikuulize. Si ulikuwa unasema hebu weka simu mimi niongee na yeye. Mimi nataka kuongea na yeye. Sawa? Hmm? Mimi nataka niongee na yeye ama uniambie pahali yako, eh?
Hii ndio mmenitia studio. Ah.
Juu sasa kama uko na namba yake na mnaongea naye na sisi tukimpigia simu haingii. Kwa hivyo unajua pahali yako.
Ulikuwa unataka nini?
Nakumbuka
Ulikuwa unataka nini?
Kenye nilikuwa nataka ni Kate aniambie if amesikia anything kuhusu babangu for this time, cause sahii ana work na Pastor Matthew. Si ni kweli alisema hapa ni PA. So I just want to know kama ako na any information. Hiyo ndio my main thing. Si vita, si maneno. Aniambie tu kama ako na any information concerning my dad. Ama ashaisikia anything.
Wamemficha wamtoe pahali wamemweka.
Ama kama pia wamemficha.
tena kufichwa.
Eh. Juu kama saa hii si umesema si kutumia vibaya.
Mimi nashindwanga matamshi yenyu, mbona mnayatumia vibaya
Si umesema uko na namba yake. Kama tunataka kuongea na yeye.
Nimesema kama wamemficha, mbona unajishuku? Nimekutaja?
kama wamemficha? Hivyo ndivyo bado mlisemanga nimeficha Matthew.
Nimekutaja. Hapo nilikutaja, sasa nimekutaja.
Sasa saa hii si ni wewe umesema uko na namba kama tunataka kuongea na yeye. Si umesema hivyo?
Sasa unajua amesema ako na namba.
Si umesema hivyo uko na namba yake? Hmm?
Tutupe basi tuongee na baba yangu basi.
Eh. Piga saa hii tuongee na yeye ama utuabililie pahali yako tutamuendea.
The guilty ones are always afraid.
Mimi mtakuja kunikomandia hapa studio. Sawa? Mmesikia? Huwa sikomandiwi na in fact mimi hata sijui nani anaweza nicommand, especially Matthew peke yake. Hata wazazi wangu wenyewe unaonanga mimi mwenyewe ndio najiamulia. Huwa siamuliwi decisions. Am I correct?
Lakini hata kama uamuliwi na unajua pahali yako, wewe ndio unafaa kumtoa.
Am I understood? Nini? Wewe ndio bibi yake.
Eh, mimi ndio bibi yake.
Alafu mbona mkose?
Na sasa nakwambia kama mnaongea na yeye kwa simu, si umesema mnaongea na yeye?
Hai, cheki. Mimi sijakuja hapa issues.
Hai.
Sijakuja hapa mimi mnicommand kuniambia niwatolee baba yenyu. Niwatolee baba yenyu mimi.
Haya, hiyo simu ulikuwa unasema utanini, hebu weka tuongee na yeye hivyo tu.
Then sitoi. Hata in fact nilikuwa nipigie mtu anitumie namba ama muongee na huyo mtu ndio awa direct kwenye baba yenyu wako.
Sasa hivi umeanza kupeleka hivi na si ulikuwa umesema ni nini unapiga?
Mtu gani? So, mom, ni mtu gani unajua maybe anaweza tu connect? Umesema kuna mtu.
Naweza wa connect na mtu, but if mtakuja na kwa hiyo njia mnakuja nayo, my dear, you're very wrong. Tafuteni njia.
So kama una
Tafuteni njia ya kupitia mkumfikie Kate vizuri. Si hukuja hapa kuniambia.
Kwani ni njia gani ingine tunapitia na
Mkuja nikaa like mnakuja, tafadhalini, tafadhalini.
sasa tumekuita tu vizuri Kate. Si Tumekuita tu vizuri.
Niwatolee baba yenyu amefichwa. It's like ni socks ama ni handkerchief.
Tutolee. Uja get the question? Nauliza, umewahi sikia Matthew akiongea na babangu? Ama umesikia kitu yoyote?
Hata nikisikia hiyo ni shughuli yangu. Is that my business?
Mimi nakuuliza juu ni my dad. Ungefeelaje babako akipotea sahi?
In fact, acha kupotea.
Ile wakati akiwa hospitali ungefeelaje?
Acha kupotea. Baba yangu alikuwa hosi na nili handle by myself.
Afadhali ako hospitali unamuona, mimi simuoni.
Ulikuwa hapo ukinikejeli, ukiniongelesha vibaya.
Sijui ako wapi.
Baba yako ako hosi, muende. Acha na baba yangu. Enda sasa utafute baba yako. Mi nilienda hosi nikalilia baba yangu na nikafanya venye nitafanya na baba yangu mpaka akapona.
Kai.
Haijalishi nimempitishia mangapi.
So ni payback time ama ni nini?
Si payback time na mimi silipishi.
Babangu alipishe makosa yangu, mimi na wewe. Kama ni yangu na wewe, acha tudeal mimi na wewe.
Aje? Aje?
Yaani Kate, ukijua yale tunapitia
Analipisha aje?
Si mamangu alipishe.
tukimtafuta, alafu unajua pahali yako huwezi tuambia.
Kama unajua it's better tuambie.
Then if I don't,
Kama ni wewe ile siku ulikuwa unalia juu ya baba yako, pia mimi inaniuma.
it's better niwaambie. Then if I don't,
Sitaki kujua what will happen. 'Cause like,
then I'm ready to face that will happen.
so umeamua utuambie.
Sawa sawa, niko tayari kuface hiyo yenye ita happen. Kama ni moto tutaizima.
So umeamua usemi. Umeamua usemi kama unajua kitu yote.
Kama ni kulala tutalala. Ala. Ati
Umeamua usemi.
kusema baba yenyu ako mahali na hata hataki shughuli zenyu, hawataki nyinyi.
Na wewe ndo unamsemea.
Yaani umeongea naye na ukasikia akisema hivyo.
Wacha tumuone atuambie. Mbona umsemee?
Mbona hamjaiamini maneno yangu?
Hatuwezi amini.
Last time nilikuja nikaleta barua ya Matthew. Nikakwambia hakutaki na ame cut off your wedding. Eh?
Kwa hivyo unajua pahali yako.
Hukuniamini, uliamua uende kwa kanisa umfanye madharau mpaka ndio hiyo sasa ili happen.
Harusi yangu haijaisha.
Ili happen.
Umeona nimeambiwa sikutaki
Yes, hijaisha ndio, lakini ilikuwa cut off.
na bado haijaisha. Iko tu pending.
Bado haijaisha.
So you just wait.
Bado Pastor Matthew anampenda na watafanya wacha
Then fanyeni harusi kwanza, then mtatafuta baba yenyu.
Hatuwezi fanya harusi bila baraka za baba.
hatuwezi fanya, hakuna kitu tunaweza endelea saa hizi.
Na nitampata mali yako.
Kwanza tujue pahali bwana yangu wako.
Mtafute basi.
Nitampata.
Mimi acha kukuja hapa kunichokesha.
Yaani Kate, kusema ukweli huwezi tuelezea pahali yako. Kusema ukweli na unajua.
Nikijua madhara wenye mmenifanyia, nikijaribu
Hata kama yaani huwezi kaa hivi.
nikijaribu kurewind akili yangu nione mahali mmenitoa nyinyi.
Lakini Kate,
Kumi za roho yangu.
Jua ndo hujaumiza yangu.
nyinyi nyote mmeumizana Kate.
Unaniambia hujaumiza yangu.
Wewe ni uzuri, mamako anakushikilia mkono na kuambia mtoto wangu twende na tufanye hivi. Mimi I'm all alone.
So mi ndo hujaumiza.
Niko peke yangu kwa hii vita.
Mi hujaumiza kushinda umezurura na bwana yangu huko.
Ndio maana unaona
Lile siku namtafuta wewe ndo ulikuwa na yeye. Sasa unakuja kuniambia hapa nilikuumiza. Nilikuumiza nini?
saa hii juu anakuambia amenipatia kazi, anawaambia na mnasikia mafununu.
I don't care. Patiwa kazi, patiwa nyumba, patiwa gari. Mimi mwenye nataka ni baba yangu, sawa? Usikuja kuniambia venye nilikuumiza na nitakuumiza. Umesikia?
Tena si Matthew, ni baba yako. Kama unamtaka nifuate.
Nitakufuata.
Kama analalanga naye kwangu nifuate.
Na unaongeaje?
Yaani hivyo ndio unaongea vibaya Kate.
Sawa sawa. Mimi msikuja kunipandishia pressure hapa.
Yaani hivyo ndio unaongea.
Na nimechoka kupigana hizi vita za ujinga. Mmesikia? Mimi mnikome na mnikome kabisa.
Sasa
Kama ni baba yenu muone station mkamtafutie huko, lakini si mimi.
Ni utatoa.
Nimtoe juu.
Utamtoa msichana, sawa? Na kama hata si lazima nipitie kitu kaa hii ati ndo nimpate.
Then ungekuwa na hizo nguvu
Niko na nguvu zangu.
hata ukuagi na ile, hata Kate ukuagi na ile roho ya kusamehea.
ungezitumia.
Yaani umalize na hiyo mambo na uone.
Mama, achana na yeye. Mam, achana na yeye, sawa? Niko na stress mingi.
You're ever controlled.
Usishinde umebeg huyu msichana hapa.
Yaani huwezi mtoa, yaani
You're ever controlled by this daughter of yours.
ushaona akini control.
Yes.
Mimi nasimamanga peke yangu.
Mam, usiniongezee uchungu. Achana na yeye. Achana na yeye. Si anaona yeye ni sukari sahi. Lakini chumvi itaongezeka na itaharibika.
Na naona amefika.
So, si lazima wewe ndio utuambie.
Maneno yako na ukisema chumvi, sukari, asali, nini?
Si lazima. Watu ni wengi.
Mimi
Yaani unajiona kama ni wewe umefika sasa.
Na hata si wenyewe, hata ili tusilale tumtafute.
sina amefika, seriously, na amefika. To be sincere.
Juu umepewa hizo makazi.
Acha na kazi. Hata before kazi nilikuwa tu Kate.
Ni sawa.
Nilikuwa huyu Kate. Sijabadilika.
Sawa, tutamtafuta na tutampata.
Mama, usijipe stress. As long as mimi niko hapa.
Hata kama umekataa.
Hata kama umenikosea mom.
Tafuteni and I wish you good luck.
Nakusamea. Thank you.
Now I wish Good luck, mumpate na waombeni tu, na waombeni tu sana.
Hatutaki maombi yako.
Mumpate bila shida yoyote.
Hatutaki maombi ya shetani.
Sio shetani.
Hatutaki maombi. Kama umekata kutuelezea pahali yako
Mimi hutakia mtu mazuri. Mimi sikaa nyinyi.
Unatutakia mazuri na you can't say mali yako na unasema uko na namba.
na umekata.
Hiyo ni nini? Hatutaki pretenders. Nako huwezi saidia, tembea. Njia ni kubwa.
Wenye wanataka kusaidiwa wanaonekananga.
Kanyaga kubwa kubwa uende. Si lazima mtu atukejeli ndo atusaidie.
Wenye wanataka kusaidiwa na mtu anaweza piga simu aseme ati Catherine nataka kuongea na yeye. Na nikikuja hapa mnaniambia where is my father? Where is my father? Juu ni nini kwangu? In fact naongea na yeye lakini kwa biashara, lakini si kukuja hapa mimi niongeleshe pole pole my dear.
Siwezi. Si unajua Regina ni nani?
Sasa unataka upigiwe magoti ndio utoe namba ama unataka kufanyiwe nini?
Utangoja polepole ifike.
Unajua by the way, naweza watolea na hata nikuoneshe na huwezi fanya kitu. And you can do nothing.
Unatutishia we ni nini? We ni nini?
Absolutely nothing.
You're nothing in my eyes. Acha nikwambie. You're nothing.
Then hata hiyo nothing, iwapatie baba yenyu.
Acha tupatie. Si lazima utuambie.
Jipiga kifua hapa, Matthew is yours, Matthew is your husband. Where is he now?
Usijali mali yako. Ni mimi anaoa.
By your side, in the middle of your legs.
Ako chini ya kitanda. Nimemficha.
Uko nafikiria ati ukianza kupewa ma business ndio ataacha Regina, hatamwacha.
Achana ma business zangu zisiwawashe.
Ai.
Mama, achana na yeye.
Unataka tu kuumiza tu mtoto wangu.
Utashinda umeongea na yeye nini? Ha?
Ai.
Nakumbuka hapa hata Stano mwenyewe alikuwa anasemanga ati wakati wa Masi, memory yangu inakuanga very sharp. Ati kwani Catherine hauongeange kizungu?
Mimi nilikuwa nauliza ile swali mafans walikuwa wanauliza.
Niulize. Niulize. Mtu anakujanga hapa studio kukujia Kenya amekuja kufanya ama kuja kuongea lugha yake?
Hiyo swali si swali yangu, ilikuwa ya fans.
So fans wakiuliza si ungeachana nao waongee hiyo. Waseme Kenya wanasema.
Si unajua wakiuliza swali lazima niwaulizie on their behalf.
Regina, tulikuwa na wewe hapo. Ukiuliza kama unaongea kizungu, it's like wewe yani wanakubeba ndogo na bado unaendelea kuwafuata hawa watu. My dear, na waacheni vizuri na have a prosperous a year. Sawa sawa. Na wacha pia
Siwekee maneno yako.
Ah.
mpate baba yenyu asikuwa mgonjwa, msimpate pale chini.
Utampata.
Nilikwambia utamtoa 6 feet.
Wewe.
Ha?
Unajua wewe ndio
Wachana na yeye mam. Si mimi nda deal na yeye. 6 feet nini? Ujinga. Niachie. Hautakufa na ugonjwa juu yake. Sawa? Hata kama umenikosea mimi ndakusaidia dada, rudi. Sanu, sasa hakuna kitu tunafanya hapa. Na tukatafute baba yetu. Mali yako.
Watu wangu, Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year.
Unaweza nini huku?
Lakini kwani nikuulize, Regina, ni ukweli alikuwa anazungumza kizungu?
Mam, toka uende.
Yeye zungumza kizungu. Let's meet na vitu watu wangu. You are watching Pasta Show. Let's meet. We. Hey, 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 hey.